Kwanza nisikie kwa dada huyo. Sogea tena mbele kidogo. Nisikie mumeo yuko wapi?
Yupo amekuja.
Yuko wapi mume wake huyu?
Yuko hapa.
Tafadhali. Mume wake mgole hapa tafadhali. Haleluya. Sogea hapa. Haleluya. Sawa sawa. Karibu sana mtumishi wa Bwana. Dada huyu tulimwombea wiki iliyopita kwenye mkutano. Wale wanaomkumbuka, alikuwa na tumbo limevimba, tumbo lote Bwana akalirudisha ndani, likanywea. Na sasa baada ya kwenda kule nyumbani kwake alikuwa na mume wake. Mume wake ndio huyu bwana. Na kukawa na rabsha za hapa na pale, fimbo, ugomvi kwa sababu ya wokovu. Hatimaye dada kang'ang'ania katika kweli, lakini tulikuwa tumefungua vifungo vile ambavyo tuliomba siku ile. Na kupitia pale mume akasema sasa kuanzia leo na mimi naamua niokoke moja kwa moja, niachane kabisa na mambo haya. Walikuwa wameenda kwa waganga wote wawili kutafuta hela ya utajiri, mambo yakawageuka sasa, yote wanataka kuyatia moto na kuyachoma. Wamejua Yesu tu ndiye anayegawa mali na utajiri na shetani ni mwongo. Labda tusikie tena kutoka kwa dada, mambo yalikwendaje na ukoje sasa, unaendeleaje, kabla tujasikia kutoka kwa mmeo.
Mimi saa hizi naendelea vizuri, tumbo halinisumbui. Kwa Jumapili nilivyotoka hapa Jumamosi walisema tulete majina, nikaandika jina la mume wangu na la baba yangu, nikayaleta yakaombewa. Hiyo Jumapili nakuja kanisani, nilimwacha mume wangu nyumbani, nilimwambia naenda kanisani lakini hakujua naenda kanisani wapi. Nikamuomba sadaka, alinipa 500, akaniambia nenda kwenye suruali uchukue 500 uende kanisani, lakini uende na mtoto usimwache. Nikasema hamna shida, ile 500 ndo nitumia nauli kwa sababu nilikuwa nimeshachelewa hapo, naogopa angalau atoke mimi nimtoroke. Lakini baadaye alitoka akaenda sehemu moja inaitwa Kaunguli, ndo nilipata muda wa kuja kanisani. Bahati nzuri sikuchelewa, sikuta ibada imeshaanza. Baada ikaanza, tukamaliza ibada, nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani sikumkuta, nikamkuta mdogo wangu akaniambia, lakini dada, Mkodo miana ameshalewa, sijui leo itakuwaje. Nikasema hamna shida. Nikaingia ndani, lakini pale nafika mlangoni nikashikwa kitu kwenye kifua, nikakaka kutapika, ikakataa. Nikasema kuna nini? Mbona nimetoka kanisani niko sawa? Mfanyakazi akaniambia sasa kumbe umetoka kanisani uko sawa, umekuaje? Nikasema hii ni pepo nimelikutana mlangoni. Nikaingia ndani, nikaingia chumbani, nikaanza kuomba. Kile kitu kikaniachia. Hivyo niachia, nikamwambia mfanyakazi sitaki kula, we niache. Yaani nikasikia nimejaa na mawazo baada ya kuniambia mtoto kwamba mume wangu yumo amelewa. Na hapo alikuwa amemaliza kama miezi miwili anywi pombe. Basi nikatoka nikaenda sehemu moja, kuna baba mmoja anaitwa Bajuma. Nikapandisha kwake. Nilivyofika kwake tu nikasikia bibi yangu ananipigia simu. Kaniambia mume wako yuko huku kasinozwa, amelewa, ameibiwa, sasa sijui tunafanyaje. Akasema lakini amepanda gari amekuja huko. Akasema hamna shida, lakini kuchungulia hivi pembeni kuna baa fulani, nikamuona nikamfuata. Akasema lakini sasa umeshalewa, twende nyumbani. Akasema no, nitolee ujinga, ulikuwa wapi kuanzia asubuhi? Saa hizi ni saa 10, sijala kitu chochote, ulikuwa wapi? Nikamwambia lakini nimekuomba kwamba naenda kanisani, wewe ndio umenipa hata sadaka, kwa hiyo sijakuaga nilikuwa wapi? Akasema twende. Akatoka hapo akakimbia akaenda kwa jirani huyo Bajuma, nikaja nyuma yake nikasimama. Lakini yeye alikuwa anioni wala nini, yeye alikuwa kama kichaa. Akanipita akaingia ndani, baadaye akatoka. Alivyotoka akaniona, alinishika mkono mpaka nasikia mkono unauma mpaka saa hizi. Akasema twende nikuue leo, nimebeba huku mtoto ananiburuza ananiburuza. Nikasema lakini hapa siendi nyumbani. Nikaweka mtoto chini kwa sababu alikuwa amelewa. Na mimi nikasema nashindana naye, hawezi kunichukua nyumbani kuniua. Pale palikuwa ni mteremko, nikamsukuma akaanguka. Alivyoanguka na mimi nikatoka nikakimbia, watu wakamshika hapo, akawa mwewe, akavua t-shirt, wakamshika wakamfunga wakampeleka nyumbani.
Walivyompeleka nyumbani, nikapigia ndugu zake anaofanya nao kazi, wakaja nyumbani wakamwangalia, wakasema kumbe hivi ndivyo alikuwa anafanya siku zote, mbona anatudanganya kwamba wewe ndio una matatizo, kumbe anakunywa pombe hivi. Alituambia kwamba pombe ameacha, kumbe amerudi kunywa pombe. Wakaondoka, wakasema lakini sasa usilale, na uwezo wa kuua, wewe toka uende ulale sehemu. Nikatoka. Nilivyotoka nikaondoka usiku, nikamwomba Mwenyezi Mungu, kama hii ni jaribu, kama ni mume wangu amekunywa pombe za hivi, kila siku alikuwa anakunywa pombe, najua hizi pombe ni za mwisho, anywi tena pombe. Basi nikalala. Asubuhi ilikuwa saa 12. Hapo simu yake alikuwa ameshaitupa, wallet hana, hela hana. Basi alivyotupa simu pale tulipokuwa tunagombania, nikarudi nikaikuta simu, nikaondoka nayo. Hiyo saa 12 nikaona message inaingia kwenye simu, naomba unitumie hela iliyobaki, na namba ya M-Pesa ilikuwepo pale. Yaani hisia zote zikanituma, tayari huyu ni mganga anayeenda kila siku ndiye anamtumia message kwamba amtumie hela. Nikamtumia tena message nikamwambia kama ni msaada uliompa kuanzia sasa unatosha, anahitaji msaada mwingine, sio msaada wako tena. Basi yule mganga akanitumia tena message akasema we ni nani? Nikamwambia mwenye simu hayupo, mimi ndo na simu, mke wake. Akasema kuna nini? Nikasema ni matatizo makubwa na wewe ndo umeyasababisha. Akasema kama ni matatizo ya kiofisi we niambie tu nimsaidie. Nikamwambia ulivyomsaidia vinatosha, hamna msaada wako tena. Basi akakata simu. Baadaye akanipigia tena, nikaizima simu, lakini fikira zikaniambia huyu mwanaume amelala ndani peke yake. Unajua sisi wanawake tuna huruma, hata mwanaume angekutoa mkono, lakini ila asubuhi utasikia una huruma naye, wasimfunge. Nikasema lakini huyu mwanaume amelala ndani peke yake, ajara tangu asubuhi. Nikamwambia mdogo wangu, naomba uende nyumbani umchukulie hii simu, najua saizi hana hata mia wala nini, labda anaweza akapata hata rafiki yake wa kumpigia akamsaidia. Mdogo wangu akashika ile simu yake akampelekea, akakuta pamefungwa, akampea dirishani, akamuuliza dada yako yuko wapi? Mdogo wangu akamdanganya, akamwambia amepanda gari ameenda nyumbani. Baadaye kidogo nikamwambia mfanyekazi, hapana, nenda nyumbani uangalie hali ikoje. Mfanyekazi akaenda nyumbani akamkuta, akamfungulia, akasema dada ametuma nguo za mtoto ambadilishie nguo, alimpa akaja. Baadaye kidogo nikasikia amenipigia simu, akasema Mgore uko wapi? Akasema mimi niko huko juu kwa shemeji, mbona Mkodo ameniambia umeondoka? Nikasema mimi sijaondoka. Akasema yani Mgore nakuomba, nataka kwenda kijijini, uende ulipokuwa umechukua nguo. Maana hiyo Jumapili alikuwa mwenyewe tena amejiandaa kwamba twende kanisani, lakini hiyo Jumapili alikataa. Tukachukua nguo zake wakazinyoosha. Baadaye akasema mziache, mimi siendi kanisani. Akasema nenda nichukulie nguo zangu ulipokuwa umezichukua wazinyooshe uzilete, nataka kwenda kijijini. Lakini kabla hujaenda Mgore, mambo yote niliyofanya saa hizi nasikia hata aibu kutoka ndani, na uliniambia kwamba mambo yatakuja kutugeuka, na kuomba umtafute Mama Kom, atafute mtu yoyote au mchungaji. Mimi nimeamua, yani nimeamua kuokoka, mambo yote nimeyaacha. Kwa kweli pale pale nilipiga magoti na kumwomba Mwenyezi Mungu, nikasema Mwenyezi Mungu umenijibu maombi yangu. Nikakimbia nikampigia Mama Juma, kwa sababu tulikuwa na namba ya Mama Kom, nikampigia Mama Juma, akampigia Mzee Charles na dada mmoja anaitwa Nyangoma na mwingine, wakaja. Walivyofika nyumbani kweli alitubu mbele yao kwamba nimeamua, vitu vyote akavitoa akawakabidhi. Kuanzia hapo wanatuhudumia, wanatuombea. Kuanzia hapo Jumatatu hajaenda kazini, akasema siendi hata kazini mpaka Alhamisi nifike kanisani niombee kabisa vitu vyangu, nitubu, nimeokoka.
Yesu ni mwema. Unaitwa nani bwana?
Mimi naitwa Innocent Boniface.
Joseph
Innocent Boniface.
Innocent Boniface.
Ndio.
Na umeamua sasa rasmi mambo yale umeyatupa yote.
Yale mambo ni mengi, kama yako kama sehemu mbili. Mfano mimi maisha yangu nimeanzia Mwanza, ila nimekulia Karagwe Kaisho. Yale mambo yangu yako sehemu mbili, na nilikuwa nimemficha mke wangu takriban miaka 7. Moja, Kuna kajitu kamoja kapo kwenye ka kinu fulani kamefungwa.
Vile vitu viko
Nafikiri vipo.
Viko hapa. Sasa mnangoja nini? Mnapeleka wapi? Ndio sema yenyewe ndio hii hapa. Kwa ngoja
Pale nilivyokuwa nikiishi Mwanza, nilikuwa nafanya kazi ya umachinga, yale mambo ya kurusha vyombo, na ile kitu ilikuwa inatusaidia kutupa nguvu hata kupiga sarakasi na kucheza mbele ya soko pasipokuwa na aibu.
Kwa hiyo ulikuwa aka kama kawaganga. Huyu bwana alikuwa anatumia mambo ya kiganga ya kienyeji. Nyinyi mnaonitazama mnaenda kwa wachawi kutafuta utajiri, kutafuta nini?
Sawa sawa.
Hebu msikilizeni story ya huyu bwana mpate kujifunza kutoka kwake, msije mkaenda mkawa na nyinyi mkapotelea kule. Huyu amekuja kuwasaidia na nyinyi msije mkaenda kule. Ndio maana ya kutoa ushuhuda. Tunapotoa ushuhuda tunashuhudia kazi za shetani kwamba ni mbovu, ili kuwasaidia wengine wasikie. Kama wasingekuwa wanaongea watu kwenye radio, huenda wewe usingekuja kule ulipokuwa. Kweli si kweli? Kwa hiyo sasa na wewe ukipona alafu ukasema oh, nitakuja kusikika kwenye radio. Ukisikika kwenye radio ili wengine wasipotee, kazi yako wewe ni kwenda kuwasaidia ili uzungumze mambo ya shetani, wengine wapate kufaidika. Ndio maana ya kusikika, ili watu wakuone. Kama umeokoka vizuri upate shida kuongea, kama hujaokoka vizuri ndio unaweza kupata kigugumizi. Sasa huyu bwana
Unasikia bwana? Aka kanani aka ninako muda mrefu, ila mke wangu alikuwa ajui.
labda tupate, kuna wengine wako mbali sana hawaoni.
Nako hapo.
Huu ni kama mtungi, udongo mfinyanzi. Hebu njoo ushike hapa wewe, Filibert. Njoo ushike. Fungua ndani kuna nini huko? Humu ndani kuna kama unga cheki hapo, madawa madawa tu yametwangwa twangwa yamewekwa. Hebu tueleze sasa kazi yake ilikuwa nini?
Basi yako baada ya kukaa nako muda fulani, baada ya kukaa kwa nyumba za kupanga nilikuwa sijajenga kwangu. Baada ya kujenga kwangu nikaogopa sehemu ya kuweka kwa sababu nitakuja kupiga sakafu. Ndio nikamwambia mgore kuna mganga fulani katupa kajitu fulani kwa ajili ya kutafutia hapo maisha. Tunakuwa kwenye ndoo tunakuwa tunachukua hapo hela tunaweka mre, lakini kalikuwa na mambo mengi yamechanganywa mre. Nikaamua kumwambia hawezi kwa kumpeleka yeye ili na yeye ajue. Na wakati tuko kwenye hizo kazi, tulipokuwa tukienda labda kama sokoni au tumeingia kilabuni kunywa pombe, tungeweza kupigana na kupiga sarakasi kupita juu na kuwatandika zaidi ya watu 50 pasipo kujua kwamba ni wakina nani. Mfano kama mimi na nguvu kidogo,
Kuna nguvu ya ziada kupita watu 50 juu.
naweza nikapigana muda mrefu sana, au nikiingia hata humu kanisani humu kwamba nimeamua kupigana na ni mwembamba, napigana kweli na niweka historia na mtu hana nishangaa.
Yaani hivyo ulivyo mfupi ulikuwa unapigana na watu kama 50 hivi.
Na napigana ba kila mmoja anaumia na napigana nao.
I say.
Badala ya hapo nikaona hapana, nikapata mganga wangu mwingine nikamtafuta mpaka muda huu yuko Mreba, na huyo bwana anaitwa Babu. Akaniambia mambo yako ili aende vizuri, ndo akanifungia haya madawa madogo madogo haya. Akaniambia unaamka asubuhi, unaoga, ukitaka labda kwenda kazini, labda kama uko nyumbani. Na nilivyokuwa nikiyatumia kweli, nimetoka nyumbani hata 200,000 mfukoni, narudi sina hata 100. Naenda kujikopa mpaka kesho hela ya chakula. Na nafikiri mpaka muda huu ningekuwa na gari kama 3, niko maisha yangu mazuri sana, lakini niko hivi hivi jinsi nilivyo, nimeamua kuokoka mimi. Yangu ni hayo.
Sikiliza. Kwa hiyo kwenye ndoo mlikuwa mnaweka huo.
Ha?
Kwenye ndoo mlikuwa mnaweka hivyo vitu.
Kwenye ndoo hiyo tulienda na mgore akatupa yule bwana, lakini mimi nimepiga mixi.
Alafu kila siku mnaweka hela mle.
Kila siku tulikuwa tunaweka hela, lakini baada ya kuweka hela na mke wangu akatoa hiyo hela yeye mwenyewe. Na nilikuwa naweka 5,000 kila siku.
Mnaweka shilingi ngapi? Alafu alikwambiaje mgango ukiweka 5,000 unapata ngapi?
Ananiambia nikiweka 5,000 napata 10,000.
Ukiweka 5,000 unapata 10,000.
Yeah.
Aha. Kwa hiyo kila siku ulikuwa unatumikia haya, mwisho wake ukawa mlevi sasa, manake hayana
Niliamua kula pombe, na nikila pombe nilikuwa kula pombe, nilikuwa kula kuberi, kutwa nakula pakiti 3. Pia ngumi ndo wa kwanza kupiga sarakasi hizo hizo najua.
ngumi, ulevi.
Yaani hata ingekuwa 10 au 20 kwenda juu.
Yote ni madawa ya nini sasa?
Ndio.
Ni madawa ya nini haya?
Mengine nishayasahau hata majina siyajui.
Ya kuoga ya nini?
Mengine ya kuoga.
Asante sana. Mgore, ulikuwa unaweka shilingi ngapi kwenye ndoo?
Alimwambia kwa sababu mengine hata kusahau alishasahau, lakini mimi nakumbuka mganga alimwambia, tulienda wote, alienda yeye mwenyewe sikujua, lakini baadaye aliniambia akajitwa amesema kila siku tuwe tunaweka 20,000 ndio kwa mwaka ndo tukafunue.
Mlienda wote kutafuta nini? Mnaenda kupata hela ili mpate hela.
Lakini mimi yani sikuwa kama roho inaniambia huyu mtu labda ametupa kasefu tuwe tunaweka hivi. Mtu unaweza kuambiwa kwamba kila siku uweke 20,000 kwa mwaka utakuwa na shilingi ngapi? Nikapiga mahesabu nikamwacha, sikumwambia, lakini nikawa namchunguza. Baada ya kukafikisha tu ndani, alikuwa mlevi wa kupindukia, analala huko. Alikuwa hajawahi kulala nje, lakini anajisahau, ananiambia yani mgore, nimeshtukia nimelala barabarani. Akasema kweli? Akasema ndio.
Sikiliza kidogo, sikiliza kidogo.
Alivyoweka 15,000.
Alipoenda kwa mganga akapewa vitu hivi, anaweka kwenye ndoo ya plastiki ya lita 20, unatumbukiza hela 20,000 kila siku, unakifunua kwa mwaka, utakuwa na shilingi ngapi? Ni kitu cha kutumia akili tu, lakini kama tulivyojifunza, ukishataka sana hela ufikiri. Unadanganywa, unampa mganga hela, anakudanganya hela zako mwenyewe ndio unakuja kuzikuta zimeongezeka. Unakwenda unatoa. Sasa alichofanyiwa na mganga, hiki kibuyu kikinusa hiki kinanuka pombe. Unaponusa harufu hii unakuwa mlevi. Huyu bwana akawa mlevi, akawa mgomvi, akawa mruka sarakasi, akawa mtu mwenye mapepo. Pesa hakuna, ugomvi ukatokea kati yake na mke wake, vurugu mechi ikawepo. Hakuna utajiri, hakuna chochote, umaskini na magomvi vikaanzia hapo. Wewe nawe unasikia kwenye radio unadanganywa, unaniangalia kwenye TV unadanganywa. Jamani, tujifunze kutoka kwa hao. Bwana Ladislas, umesema nani?
Naitwa Innocent Boniface.
Innocent kaamua kuokoka na familia yake. Kwa hiyo walienda wote wawili kwa mganga wapate utajiri, wakapata matatizo. Mke alisikia habari za mkutano wa Injili, akaja kwenye mkutano tuliotangaza juzi, ameokoka. Tukaomba, kulikuwa na maombi maalum ya kufungua vifungo. Tukafungua vifungo vya mganga alikuwa amemfunga Innocent humu. Innocent naye amekuja sasa ameokoka. Wewe nawe kama umefungwa, mumeo amefungwa, ni mwanamke unanisikia, ni mwanaume unanisikia, wazazi wako wamefungwa, usikose ibada hizi. Kila Alhamisi tuko hapa tunaomba, na Jumapili tunafungua vifungo vya watu waliofungwa katika jina la Yesu. Sasa kufanya story kuwa fupi, ngoja tuombe. Bwana, asante kwa Innocent kwa kutoa maisha yake kwa Yesu na kusi baraka za Yesu zitiririke kwenye familia ya baba huyu. Umbariki sasa, umfanikishe, maroho yale yote yaliyochanjiwa yashindwe tangu sasa. Baraka za Bwana zimfunike yeye na mke wake, na kazi za giza, vifungo alivyofungwa vilegee. Kila pando asilolipanda Baba ling'oke. Tangu sasa wabariki familia hii, hata wanapoendelea na imani wakaudhihirishie ulimwengu na kule walikokuwa Bwana lewa kwamba wameokoka, wakawalete na wenzao, maana nguvu ya Mungu inawakamata tangu sasa katika jina la Yesu. Amen. Nataka kuzungumza tena.
Ningeomba nilete na mtoto wangu aombewe popote pale alipo.
Yuko wapi mtoto wake huyu bwana?
Mimi jina langu naitwa Edwin Edward. Mimi nilikuja hapa mwezi wa tatu, nikawa nimemleta mtoto wangu, alikuwa anakamatwa na mapepo, majini anamsumbua, na mimi vile vile. Mara nyingine mtoto alikuwa anachomoka, anatoroka. Basi sasa mimi nilipokataa kuyatumikia majini, nilikuwa nafanya shughuli za uganga wa jadi, nikavikataa, nikasema hivi sio vitu vya Mungu, nikavikataa.
Ulikuwa mganga wa kienyeji.
Ndio.
Ulikuwa unafanyia wapi kazi zako?
Nilikuwa ninakaa Kyerwa, sehemu moja ya Mirambi na Ruzumbura.
Kyerwa, Nyaruzumbura.
Ndio. Baada ya kuvikataa vikawa vinakaa vinanisumbua, napata mikosi ya kila aina huko huko.
Ngoja kidogo. Sasa hivi unakaa wapi? Huko huko Nyaruzumbura.
Ndio.
Ninakuja kule tarehe 15.
Ndio ameshaniambia.
Wamesha kukwambia.
Sasa baada ya kuleta mtoto
Tugende mpora kwa inai ya gesi.
sawa.
Tulia, tunakwenda taratibu. Nakuja Nyaruzumbura.
Sawa.
Ulikuwa mganga wa kienyeji. Je, kijiji cha Nyaruzumbura wanakujua?
Ndio, ni mwenyeji.
Ulikuwa mganga hivyo hivyo?
Ndio, ananijua sana, anajulikana sana.
Ulikuwa unafanya kazi ya kuagua watu?
Ndio.
Aha, endelea sasa.
Basi hapo nilipovikataa kwa muda mrefu, akawa ananiita Edwin Majini, Edwin Majini, jina likatapakaa sehemu zote. Kwa hiyo nikawa nimeamua kwamba mimi siwezi nikavitumikia. Sasa hapo nikaanza vikawa vinaniuguza, ninaanza biashara, vitu vyote nakamatwa na mapepo, ninavigawa vyote, vitu vinaisha. Basi nikakaa hivyo kuvumilia, nikasema kama nikufa nitakufa. Nikawa nimezibwa, siwezi nikafanya kitu chochote, nikapata faida, nikawa ni hasara tu, ninakaa mara nyingine sifanyi, hata nikilima havistawi, nikakataa. Nikachukua mwaka mmoja, nikawa nasikia dalili vinaanza kunirudia. Nikaanza kutapakaa kukamata watoto wangu. Mtoto akawa anatoroka, anafanyaje? Nikasema mimi siwezi nikampeleka mahali popote pale, labda kwenye maombi tu. Nikipata hela nitamrudisha labda Dar es Salaam au nitakwenda popote wanakoomba. Wakaniambia uende kwenye makanisa. Makanisa ya kwetu huku kweli hapo makanisa ya warokole mbalimbali, lakini walio wengi kuna mle wachawi wanakamata wachawi, wengine tuko majirani, wengine wana wivu, wana fitina, unakuta wako wanasengenya watu. Nikasema kwenye makanisa mimi siwezi kaenda. Nikakaa kwenye kanisa langu la Roma, msaada natoa nini, nasoma siku moja moja. Baadaye nikaamua ngoja niende kwa mchungaji Robert. Nilipokuja hapa nikakuta maombi yaliyoko hapa, mafunzo yaliyoko hapa, watu wakawa wananiambia kule ni Freemason usiende. Mke wangu ni mlokole, yeye akasema kwamba mimi kwa siwezi kaenda kwa Freemason, akaa kwenye wachungaji wale. Akasema mimi na mimi huku siwezi. Baada ya kuja hapa nikakuta hawafichi kitu cha Yesu, hawafichi Mwenyezi Mungu, wanazungumza ukweli. Basi nikaja hapa baada ya kuangalia kwamba hali ni nzuri hapa, nikamleta mtoto wangu. Nilipokuja hapa nikawa nimeombewa, mapepo yakarudi kabisa yakatoka. Sasa mama yangu akafa, mke wa baba yangu. Nikaenda Bukoba kwenye kilio. Nilipofika Bukoba, yale mambo anasema huyu ndio mkubwa wetu, huyu ndio mkubwa wetu, yakanirudia tena. Yaliporudi nikasikia tena nimeanza kukamatwa vile vinaniamsha, nasikia nguvu za mapepo zinanipanda. Nikarudi hapa. Niliporudi hapa siku hiyo ukatuombea kwa pamoja. Basi tunaendelea kusali. Nilipotoka hapa vikawa vimepotea tangu mwezi wa 6. Nikaenda nyumbani, nikaingia kwenye biashara, kaletea kwamba niingie kwenye biashara kununua kahawa, nikawa nimefanya, nikawa nimetulia vizuri. Nilikuwa sijafanya msimu na kumaliza na kusikia nimepata raha. Nikawa nimefanya msimu, nikapata faida, nikajisikia nimemshukuru, na sasa hivi nimetoka nyumbani kuja hapa kusali. Mchungaji, nashukuru sana kwa kazi yako uliyofanya nzuri sana.
Pale Nyaruzumbula tuna kanisa pale.
Ndiyo, nimeshaambiwa.
Tunakwenda pale sasa tutasaidiana kuhubiri pale nikija tarehe 15.
Ndiyo.
Unaitwa nani umesema?
Edwin Edward.
Edwin Ndebo.
Ndiyo.
Nisikilize. Anasema kitu kimoja, kwa nini vinarudi ni kitu kimoja tu. Nawaombea wote. Unapopewa dawa ya malaria, unaumwa malaria, ukapewa dawa ya malaria, ukapona, malaria inaweza kurudi ama irudi? Kwa sababu gani? Kwa sababu kama usipolala ndani ya chandarua, mbu anaweza kukung'ata tena, ukarudiwa na. Kwa hiyo ukiombewa ukapona, usipoendeleza wokovu ulio wa kweli kwenye chandarua, mbu atakung'ata tena, mizimu inaweza ikarudi tena. Ndio maana unapofundishwa lazima utafute chandarua ya kiroho ambayo ni kanisa linalohubiri wokovu. Sio makanisa kanisa haya yanayocheza cheza haya alafu ndio hivi anavyozungumza wachawi unawakuta mule. Utafute kanisa linalokemea kweli. Ndio maana huyu bwana akaamua kukimbia kabisa kabisa. Sasa anaendelea vizuri, anasonga mbele katika jina la Yesu. Kwa hiyo na wewe tumekuombea, na wewe tumekuombea, lakini una uwezekano wa kurudiwa na matatizo yako usipozingatia haya. Ukirudi kuabudu sanamu yatakurudia. Ukirudia rozari zako kuzivaa yatakurudia. Ukirudia kufanya dhambi yatakurudia. Ukirudia kuiba yatakurudia. Ukirudia kuroga, mshike jirani yao mgambire washobokera. Haya. Kwa hiyo umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Edwin Edward.
Innocent.
Edwin.
Edwin. Bwana akubariki sana na Mungu akutunze muujiza wako katika jina la Yesu. Sasa aliyekuwa mganga ni mhubiri huko Nyaruzumbura. Asante sana.